Na mtazamaji, sasa tuelekee kule Turkana baada ya runinga ya TV47 kuangazia taarifa ya mama aliyejifungua watoto wanne juma lililopita katika eneo la Loima, kaunti ya Turkana. Wahisani wamejitokeza na kumtembelea mama huyo katika hospitali ya Lorugum anakoendelea vyema na wanawe wanne. Familia hiyo imepokea mbuzi 10, mahindi gunia 10 na zawadi nyingine kochokocho. Kitio Mika ana kina cha taarifa hiyo kutoka Turkana.
Ni afueni kwa mama huyu aliyejifungua wanao wanne kwa mpigo wiki iliyopita baada ya wahisani kujitokeza na kumtembelea leo hospitalini anakoendelea vyema. Wahisani hao wanajumuisha wakurugenzi kutoka idara mbalimbali katika kaunti ya Turkana. Wanasema walikuja pamoja kumsaidia baada ya mama huyu kuwa wa kwanza kupata salama watoto wanne kwenye kaunti ya Turkana.
We have given 10 she-goats to this family. Part of what we want to do is to help the small babies with milk in future. And also we bought cereals, grains, which includes maize, beans, and some cooking oil.
Wasimamizi wa hospitali hii wakiongozwa na Peter Lomrukai wanasema watoto hao wanaendelea vyema huku hali yao ya kiafya ikiwa shwari.
I want to confirm that the four babies are in good health and they are alive, they're okay. In terms of nutritional management, that the babies are doing well.
They are breastfeeding well, their temperature is within normal range, they are doing well and I'm very happy.
Wakati huo huo, mratibu wa bima ya kitaifa ya afya kwenye kaunti hii ya Turkana, Magare Vincent, anasema watagharamia matibabu yote ya mama huyu pamoja na wanawe kwa muda wa mwaka mmoja.
We have organized to pay for the family for the super cover for 1 year period so that it can sustain the family to cater for any sickness in any facility within the country for the period of 1 year.
Hata hivyo, Mama Arota hakuficha furaha yake baada ya wahisani hawa kumtembelea hospitalini na familia yake nyumbani eneo la Kotela kwenye kaunti ndogo ya Loima.
Alimokinitae asanti apia akwaan kech.
Nashukuru Mungu watoto wangu wote wako wazima tangu wapate maziwa.
Mam ngide ni ikote nakolong ebunere ngakile nakolong ebunio neke ngesi itunsakinitae emaase ngakile enakete.
Sahii wanaweza pata maziwa kupitia kwa msaada wenu pia.
Mama huyu pamoja na wanao wataendelea kusalia kwenye hospitali hii hadi atakaporuhusiwa kwenda nyumbani. Kitio Mika, TV47, kaunti ya Turkana.
Na mtazamaji,